Marafiki, akaonyeshwa ya kwamba amekosea, lakini hakukubali. Alijua ya kwamba mtetezi wangu yupo. Na dakika ya mwisho Ayubu alisimama, kwa maana alifuata mawazo ya Mungu. Wakati Hana wa Elikana alikuolewa na bwana yake Elikana, alikosa watoto. Oh, akaweza kuelekeza mawazo yake kwa Bwana. Bibi wa pili alipoolewa alikuja kutukana Hana. Hana hakuanza matusi vile wanawake wamezoea. Hana alielekeza maombi kwa Bwana. Kanisa, elekezeni mawazo kwa Bwana. Hana alipoona Penina anamtukana, hakusimamana na yeye watukanane, alisimama na mawazo yake mamoja, alimuelekea Mungu. Hata wewe jioni ya leo muelekee Mungu, muelekee Mungu maishani. Elekea Mungu mambo yako yote, elekea Jehova mambo yako yote. Haijalishi unapitia milima, haijalishi unapitia mabonde, elekea mawazo yako. Acha kwenda vile watu wanasema, elekea mawazo yako kwa Bwana. Acha kuona impossible, anza kuona possibility. Kuna watu mumeona hamutaendelea maishani. Kuna watu mumeona pesa hakuna, mpaka unaona ya kwamba hata wewe utaisha. Kuanzia leo badilishwa mawazo, anza kuona ukijenga, anza kuona ukinunua gari yako, anza kuona mambo makubwa. Watu wanasema serikali Ruto sijui nini. Tumeambiwa tubadilishwe mawazo. Kubali ubadilishwe mawazo, uanze kufanya mambo makubwa. Isaka alienda nchi ya ugeni, kulikuwa na jua, lakini yalipanda, maana mawazo yake haikuelekea na jua. Oh, alielekea mawazo yake kwa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba, naomba nitembee nawe milele. Waimbaji, badilisheni mawazo, imbeni haraka. He Baba yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
He maisha yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Achilia keyboard, achilia keyboard. He na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
He na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
He na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Baraka za Mungu Baba ni za Baraka za Mungu Baba ni za Ushindi wa Mungu Baba ni wa Neema ya Mungu Baba ni ya Kibali cha Mungu Baba ni cha Na njia za Mungu Baba ni za Mawazo ya Mungu Baba ni ya Naweza kwenda mbele,
Ajabu. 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 Kwenda chini,
naweza kwenda nyuma,
kwenda nyuma, kwa mataifa yote, upande kwa mataifa yote.
upande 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 Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Urathi warathio nĩ Isaya
Akiuga nĩgũgaciarwo mwana, ũnene wothe ciana-inĩ gake,
wakorwo ũhoti
wakorwo ciande-inĩ ciake.
Oine Jesu,
Jesu, rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua.
Jesu,
Rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina.
Jesu, Jesu,
Jesu, rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana.
Rwa tene,
Nĩ rwa tene, na nĩwe
Aciarwo nĩaheirwo marĩtwa maingĩ.
Imanueli, nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ mũheani wĩra wa kũgegania.
Baba,
Baba witũ wa tene na tene.
Oine Jesu,
Rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua.
Jesu,
Jesu, rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina.
Jesu, Jesu,
Jesu, rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana. Nĩ rwa tene na nĩ rwerũ oro mũthenya.
Atũra
Yarutire mawĩra maingĩ kũhonia andũ aingĩ mĩrimũ mĩũru.
Onakĩingata,
Ona akĩingata ndaimono ikiuma kũrĩ andũ. Marigĩrĩria akĩambwo mũtĩ-inĩ.
Oine Jesu,
Jesu, rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua.
Jesu, Jesu,
Jesu, rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina.
Jesu rũgano,
Jesu rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana. Nĩ rwa tene na nĩ rwerũ oro mũthenya.
Gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene, twakinya matu-inĩ.
Gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene, twakinya matu-inĩ.
Kugĩrĩrio nene,
Haleluya, kugĩrĩrio nene, twakinya matu-inĩ.
Gĩkeno kĩnene,
Haleluya, gĩkeno kĩnene, twakinya matu-inĩ.
Wapi makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu? Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Wamama wapi ngemi kama muko kwa nyumba ya Mungu? Wanaume wapi bija? Kila mtu makofi na vigeregere. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Hey, my God is good. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh,
My God is good.
My God is good. Oh,
My God is good.
Everything double, double.
Double, double.
Everything double, double.
Double, double.
Kila kitu ya double, double.
Double, double.
Baraka double, double.
Double, double.
Kubadilishwa bado bado.
Double, double.
Kila double, double.
Double, double.
Maono ni double, double.
Double, double.
Hallelujah, I ni double.
My God is good.
Oh, my God is good.
My God is good.
Hey, my God is good.
My God is good.
Oh, tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Tumekuona Mwokozi, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Badilisha mawazo yetu, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Haleluya. Kuna kazi. Salimia mtu mwambie kazi ni ngumu. Na ile ngumu ni kubadilisha nini? Na tuko duniani, tubadilishe, tuipangue roho kabisa. Kuna kazi. Kama unapenda masengenyo, hapo uko na kazi. No nginya ũthiĩ ũcenjie. Ũcenjie meci, mwĩcirĩrie na maũndũ maku. Kama wewe ni mtu wa gũcinũrana, gũcinũrana ni unasemaje na Kiswahili? Rashko. Amashogo. Sharon. Kugege? Kujejeli. Kukejeli, pigeni dada yetu makofi. Kujejeli, praise the name of the Lord. Ama ubea, praise the name of the Lord. Lazima uende ufanye nini? Ubadilike. Tu vita tu hapa na pale. Unajua kuna watu wanaweza lipua vita anytime. Ni muhonoki. Nono alipue anytime. Unakosea na makanga dakika mbili unamwambia ninashuka na wewe. Na unamuita majina ngapi? Hata ulisikia moja hauna, uko na tatu.
Wĩna wĩra wa kũrutĩrwo mũnene mũno. Ile spirit nimesikia iko kanisa kabisa, siutamani uingie sasa kwenye mawazo ya nani? Ya Mungu tu tafadhali. Tuingieni tu, si ngumu. Ukipenda utaingia. Ukipenda utaingia. Na si ngumu. Na ukifaulu hiyo, unaona ukifaulu hiyo, hata usiulize kama nitafika mbinguni. Mbinguni mtu anajuanga akiwa hapa duniani kama utafika. Mawazo yako yote imefanya nini? Hata wewe unajiangalia unaona hata Mungu labda unihukumu kwa kitu sijui, lakini yote mimi naona niko sawa. Kwa pande hii unajiwekea mark. Kwa maana mtihani wa Mungu si Mungu atakuja kukumakia. Ngai akuheaga kigerio na wĩ make. Na kutoka leo, hebu enda uangalie kutoka ujuane na Mungu, unaweza jipatia marks ngapi? Na uangalie ni wapi unaangukanga. Si unajijua? Na usijipembeleze. Ujiangalie ni wapi unafanya nini. Sasa hapo unaanguka, ukubali kubadilisha mawazo. Utakuta next year wakati kama huu utaenda ukijiwekea aje? To right tuote. To right. To right. Utaenda ukiweka right. Mwathani agocwo. Na ukiona mtu unatembea mwaka inaisha vile ulikuwa hata kiroho mambo yako ndivyo iko, ujue uko na shida hata kwako. Usifikirie kuna pesa unaletewa na mangunia next year unless wewe ubadilishe nini? Mawazo. Kama unataka kwako maendeleo, development, no nginya wicirie na uanze kuona mambo inawezekana, mambo inawezekana. Na ukikubali hiyo utakubali. Lakini ukiangalia vile kumekaa ni kuzito, hata kikombe ya shilingi 50 kwa nyumba hauwezi nunua. Utakuwa unalipa fare, unakimbia Gikomba, unafanya shughuli, wewe ni korito, hii maisha sijui hii serikali, unarudi wewe ukiiba hiyo tumbo mwaka na mwaka inafanya nini? Hata blanketi kwa nyumba unaweza shindwa kununua. But ukianza kusema naweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu, naweza mambo yote, maana Mungu anatengenezaga njia mahali hakuna njia. Utakuta ukifanya mambo, si mmesoma hata Danieli 11:30 what? Wanayejua Mungu wao tafanya mambo makubwa. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa maana. Bwana awabariki. Inua mkono wako juu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya Januari. Tulikuwa hapa Bwana na tukakuomba na umetusaidia. Baba, mwezi wa pili tulikuwa hapa na tukakuomba. Wewe Mungu tunakuheshimu maana umetusaidia. Mwezi wa tatu Baba tulikuita na tukautaja na ulitusaidia. Mwezi wa nne kulikuwa na mambo mengi. Januari tulikulilia kwa sababu ya April na umetusaidia. Mwezi wa tano na wa sita na wa saba Baba tulikulilia Januari na tukakuomba mahitaji hata pesa ya watoto na ya maisha na umetupatia Jehova. Mwezi wa 7 na 8 na 9 na 10 na Disemba na 11 Baba tulikulilia na yote umeenda ukitusaidia. Si ya kwamba hakukuwa na mambo ya kutuua na kutuangamiza, lakini umepasua njia mahali ambapo Mungu hakukuwa na njia. Watoto wetu wamesoma tamu tatu, Mungu wa majeshi na kuwalinda. Wameenda mashule na wamerudi nyumbani. Umetupea school fees, umetupea vyakula, tumetembea na magari roho ya Baba, tumeenda masafari marefu. You have been faithful to us. Thou Lord, receive all the glory and honor. Tumekuwa mabarabarani mahali watu wengi wamepotezea mioyo yao, lakini umetuhifadhi. Baba, tumekuita Ebeneza. Baba, tumekuita Ebeneza. Mwaka umebakia siku 3 4, tusaidie kukamilisha vizuri. Baba, roho ya finishing strong ndio ninaombea watu hawa siku hizi 3 4, kusiwe kuna kitu inakuja mbele yao. Nimekiondoa mbele zao, nimeondoa hicho kitu mbele zao. Oh, help us to finish strong, Lord, in the mighty name of Jesus. Magonjwa, maajali, mikosi, Baba, mambo machafu nimeyafunga, hizo mbingu zifungike. Watu wako Mungu tumalizie strong.
Help us to finish strong, Lord Almighty. Tusaidie Mungu tumalizie tukiwa sawa. Tusaidie Mungu tumalizie pamoja na nyumba zetu na watoto wetu, hata soko yetu ya Gikomba. Tumsaidie Bwana tumalizie vizuri, hata madhabahu haya tumalizie vizuri, washirika wenzetu wote wamalizie vizuri, Kenya na Afrika na dunia tusaidie kumaliza vizuri. Wewe ndiye unamalizanga na wewe ndiye unaanzanga. Baba, tumekupenda. Ibada ya leo, wacha sifa zote na shukrani. Kila mtu ameongea kitu hapa na washirika wenzetu. Bwana wa majeshi, tunaomba kila mmoja ukasimame naye katika uzito wake. Baba, naomba ukamtengenezee njia. Umetuongelesha sana sana, umetuambia kuna mahali unataka kutupeleka Bwana wa majeshi, lakini umetuambia lazima tuondoe zile nia na mawazo ya ukwetu na yale mambo tumejifundisha dunia. Unatuambia tuje tubebe mzigo wako, ni mwepesi na tena ni laini. Baba, ni asante, saidia kila roho. Baba, wengi wanapenda, wengi wamesikia, wamehukumika, wengine wamesema ndiyo, hiyo ni yangu. Naomba Bwana ukasaidie mtu, tukuachie vita vyote, maana sisi tukipigana tutaongeza ujinga wetu, tutaongeza umutu, lakini wewe ukipigana utamalizia vizuri na tutakuwa salama. Asante kwa sababu ya wema wako Baba. Mbele zangu kunazo dhabihu ambazo tumekuja nazo ndani ya hekalu lako, our sacrifice, wacha Mungu zikakubariki mbele zako. Matoleo yetu ya kila aina Mungu, naomba ikanuke vizuri mbele zako. Dhabihu zetu za kujipendea, dhabihu zetu za fungu za kumi, dhabihu zetu za kushukuru Baba, dhabihu yoyote imetolewa hapa, naomba ikutukuze, ikuletee sifa, nawe ukarudi kwa baraka zetu na mifuko yetu, ukatujazie kulingana na uzuri na wema wako vile Baba unaona inafaa. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, na ni kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi tumeomba na tena tunakushukuru. Amen. Mungu awabariki na mtendewe mazuri. Uko pale haujaokoka, naweza sema mchungaji, nimesikia neno, hata mimi naweza badilisha mawazo, nirudi kwa Mungu, nikaongozwe na nikatawalwe na Mungu. Unaweza inua tu mkono wako mahali uko, tuweze kuomba tunapomalizia mwaka, kwa sababu hii ndio Sunday ya mwisho ya mwaka huu. Mungu atakusaidia. Uko pale haujaokoka, nipenda kujuana na Kristo, na tutakuwa na mkesha kurukisha mwaka, ni Wednesday. Bwana asifiwe. 31st tutakuwa na mkesha mahali hapa jioni, turukishe mwaka kwa hekalu la Bwana, tumuite, tumulilie, tukabidhi mwaka mpya mbele zake, na najua Bwana Mungu atakubariki. Tutakuwa na mkesha, itaanza saa 4 huko, na Bwana atatubariki na atatutendea mambo ambayo ni mazuri. Tamani mwaka unaokuja, Mungu anataka tu mawazo yako sasa, ile ulikuwa haujamuelekeshea na haujampea, umrudishie, mupelekane, na kuna mbingu zako anataka kufungua. In Jesus mighty name. Father, we pray and we believe. Amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki na mtendewe mambo makubwa.
Spirit of God, fall fresh.